Nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote na
I will follow thee, my Savior, thou hast led
ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama.
by thy grace I follow thee.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu,
Our God and Holy Father,
ninakusihi sasa ukae nasi katika ibada hii.
now I pray that you abide with us in this worship service.
Wewe wajua kabisa
You know all too well,
hakuna mwanadamu anayeweza kusema vizuri usipomjalia.
no human being will speak well if you've not endowed them with the ability.
Hakuna nguvu ya kiroho inayotoka kama haijatoka kwako na ikafanya vizuri.
There is no spiritual force that will do any good thing if it doesn't have its origin with you.
Hivyo basi nakusihi,
And therefore I ask
neno lolote jema litakalotoka
that any good word that will come,
na ijulikane limetoka kwako.
we pray that it should be recognized that it had its origin with you.
Wewe unajua moyo wa kila mmoja,
You know the heart of each person.
mfikie sawasawa na unavyotaka.
Please reach out to them in accordance to their need and desire.
Kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Katika maisha ya kiroho
In the spiritual lives,
lazima ujue kuna mashujaa wa imani wa kujifunza.
you need to understand that there are spiritual models to learn from.
Kila mtu hapa anatakiwa awe na shujaa wa imani au mashujaa wa imani wa kujifunza kwake.
Everybody here is supposed to have a few individuals with spiritual traits that we can learn from.
Mtume Paulo anasema ya kwamba
The Apostle Paul tells us
mambo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia
that things that were written in the Bible,
yameandikwa ili kutuonya sisi
they were written as a warning to us,
na pia tusaidie kuishi kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati.
and that they may offer assistance as we live towards the end of time.
Kwa hiyo kupotea kwako
So, you are being lost
au kuokolewa kwako
or you are being saved.
si swala la bahati,
It's not a matter of chance.
ni swala la maamuzi.
It is a matter of decision.
Mshike mkono jirani yako, mwambie iweke vizuri hiyo.
You hold the hand of your neighbor.
Mwambie weka vizuri hiyo, weka vizuri hiyo.
Tell them, please keep well that which you've just heard.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio uamue unaokolewa au unapotea.
So you make up your mind whether you'll be saved or you'll be lost.
Narudia tena,
And I want to repeat,
kuokolewa kwako au kupotea kwako
your salvation or your loss.
sio swala la bahati,
It's not a question of chance.
ni swala la maamuzi.
It's not a matter of luck. It's a matter of decision.
Dhamiria kutoka moyoni kwenda mbinguni.
You need to desire from the bottom of your heart and intent to go to heaven, while knowing
Lakini ujue ya kwamba katika kila maamuzi
that in every decision there is a cost.
kuna gharama. Haleluya.
Amen.
Kuna watu nawapenda kwenye Biblia,
You know, there are few individuals that I love in the Bible.
kuna watu ninawakubali kwenye Biblia,
There are people that I accept whose stories are in the Bible.
kuna watu maisha yao siyakubali katika Biblia,
There are people whose lives I do not subscribe to in the Bible,
japo ni mashujaa wa imani,
much as they are heroes of faith.
lakini maisha yao ukiyatazama
But when you look at their lives,
kuna vitu unasema hapa hapa haiko sawa hapa.
There are things that you see and conclude that this was not right.
Na kupatia mifano michache sasa.
And I'll give you a few illustrations.
Kumbuka tunajifunza, kwa hiyo tuongee zaidi.
You remember that we are learning, and so there has to be an interaction.
Kwenye Agano Jipya kuna wakati mitume walijaribiwa kwenda kugawa chakula badala ya kuhubiri Injili.
In the New Testament, there was a time when disciples were tempted to go and distribute food, they called it tables, instead of preaching the gospel.
Palitokea mgogoro mkubwa sana.
There ensued a serious challenge, crisis.
Mmoja akasimama akasema,
So one of them stood up and said,
haiwezekani sisi
it's not possible
tukaacha habari ya kulihubiri neno
that we stop preaching the gospel and that we serve at the tables.
tukaanza kugawa chakula. Naongea na viongozi kidogo sasa.
And I'm talking to the leadership now.
Kuna wakati panaweza kutokea jambo
There are times there or may occur something
likawatoa nje ya utume,
that may pull you out of the mission,
mkapambana nalo,
and you spend a lot of time solving it, and then you forget the calling.
mkasahau wito. Hata sasa hivi nilikuwa naangalia hapo kwenye YouTube channel,
I was following some people that had joined my YouTube channel.
kuna watu wameanza mjadala
So there are people that started some discussion.
wakahama kwenye ibada.
They moved out of the worship service.
Na haijadilishi mjadala ni mzuri kiasi gani.
And it doesn't matter how well that debate is.
Unaweza kuwa na baraka pia mjadala,
That discussion may even be accorded with blessings.
lakini je, ndio wito wetu wa sasa?
But is that our call at the moment in time?
Siku zote kwenye uongozi
Every day in the leadership,
kuna watu watakuja kukutoa kwenye utume au mission yako,
there will always be a group of individuals that will want to derail you.
na watakuja na hoja nzuri kabisa,
And they come with very, very convincing arguments.
lakini kuwa kama simba.
But remember to remain as a lion.
Simba akiamua kukimbiza mnyama
Because when lions make up their mind to chase animals,
hawezi kuhangaishwa na wanyama wengine wanaopita pembeni,
they will never be distracted to other animals that are passing around them.
anapambana na yule aliyeko mbele yake.
They fix their attention on one and keep chasing that one.
Sasa sikiliza,
Now listen.
mitume wakashtuka, tunatolewa nje ya mission hapa.
So the disciples were shocked. They realized that they were being derailed.
Wakasema hivi, sasa ndugu, tuleteeni watu 7,
So they said, now bring to us 7 individuals,
hawa watu wenye roho wa Mungu
those who are filled with the Spirit of God, that we may place our hands on them,
tuwawekee mikono ili wakatumike kuhudumia watu kwenye chakula.
so they may be provide duties to serve at the tables among them.
Naomba uniangalie.
Now I need you to look at me.
Dada yangu anatuhudumia pale juu kwenye chakula.
So my sister is serving you at the table.
Inapokuja hoja ya vyakula vya kanisani,
When it comes to matters that have to do with foods in church,
sio kila mtu anafaa kuwa katara
not every person is fit to provide catering services.
mpaka turidhike amejawa na roho wa Mungu.
We need to be satisfied that they are full of the Spirit of God.
Haleluya.
Amen.
Lakini mchungaji, kwa nini?
Why, you ask the pastor?
Nakupa mfano.
I need to give you an illustration.
Dada yetu anatuhudumia hapo juu.
So there's a sister who's serving us with food upstairs.
Akiamua kesho tusihubiri,
So if tomorrow she decides not to,
hatutahubiri.
none of us will be preaching here.
Tutakuwa tunapishana kwenye hivyo vyumba mnavyovielewa hapa.
When that happens, we shall be exchanging turns to use the washroom.
Mimi nayeongea nanyi
The person talking to you, I once had such an experience.
yalinikuta. Marehemu mchungaji Malongo alikuwa shahidi.
Pastor Malongo, the late, was a witness.
Tunafanya effort,
We were conducting an evangelistic campaign.
wakabadilisha mpishi.
They changed the person providing foods.
Niko mimbarani,
I was on the pulpit.
nimeita wito wa ubatizo,
I made the altar call for people to be baptized.
nikaanza kusikia salamu,
And then I started feeling what you feel when things have gone wrong in the tummy.
nikajikaza,
I tried to be firm.
nikamwambia Pastor Malongo, endelea na wito,
So I told Pastor Malongo, please keep advancing the altar call.
mimi naondoka.
I have to attend to some urgent matters.
Biblia inaposema watafute watu waliojawa na roho wa Mungu,
So when the Bible is urging us to look for people who are filled with the Spirit of God,
wanahitajika watu waliojawa na roho wa Mungu.
it simply means people who are filled with the Spirit of the Lord are needed.
Mnakumbuka wale mashemasi 7 waliochaguliwa?
You remember the 7 deacons that were appointed?
Nenda ukasome kile kisa vizuri.
Go back and reread that story properly.
Hakuna waliotajwa sana isipokuwa Stefano.
None of them were mentioned a lot except Stephen.
Hao wengine walikuwa wapi?
Where were the others, the six?
Kwa nini walitajwa lakini kazi zao hazionekani?
Why were they mentioned but no testimony is given to what they were doing?
Yeyote unayenisikiliza leo,
Any person listening to my voice,
unaweza ukachaguliwa,
you may be elected.
unaweza ukapewa nafasi,
You may be given an opportunity.
lakini kuitendea kazi nafasi
But to serve the position to which you've been called,
ni jambo linalohitaji kujitoa.
it calls for personal dedication.
Ni Stefano peke yake
It's only the deacon Stephen
aliyekubali kuifanyia kazi karama aliyopewa.
who accepted to serve the gift that he was given.
Na mimi nawaona wengine wote wametajwa pale,
But I see the rest that are mentioned there.
lakini hakuna anayenivutia kama Stefano,
But none attracts me like Stephen does,
aliyejazwa na Roho wa Mungu ndani yake
who was filled with the Spirit of God inside
na nguvu ya Mungu ndani yake.
and the power of the enabling power of God within them.
Baada ya siku 10 za maombi,
After the 10 days of prayer,
tuwapata kina Stefano wengine wako hapa,
we need to get new Stephens from our audience.
watu waliojazwa Roho wa Mungu.
Individuals that are filled with the Spirit of God, wherever you are working, that when people see you,
Kule kazini kwako, watu wakikuona na waone utukufu wa Mungu uking'aa katika uso wako.
they need to see the glory of God shining on your face.
Kule katika biashara yako, watu na wamuone Mungu katika maisha yako ya kibiashara.
Wherever you are conducting your business, may they see God in your business field life.
Ifikie hatua
That we may come to a place
tuwe na watumishi wa Mungu katika kila sekta.
that we have God's servant in every sector.
Usidhani ya kwamba kuitwa na karama ya uchungaji
Don't you think that being called with a gift of pastoring,
ni lazima uajiriwe na kanisa.
that you need to be employed by the church?
Unaweza kuwa mchungaji mfanyabiashara.
You can be a business, but also a pastor.
Unaweza kuwa mchungaji manager wa benki.
You can also be a pastor, but also a manager.
Unaweza kuwa mchungaji lakini mkuu wa mkoa.
You can be a pastor, but also a regional commissioner.
Mnamkumbuka Mheshimiwa Agrey Mwanri?
You remember Elder Aggrey Mwanri?
Wangapi wanamkumbuka?
How many of us remember him?
Mzee wa Sukuma ndani.
He was in Tabora.
Si mnamkumbuka eh?
You remember that gentleman?
Mpe mimbari utaelewa.
You give him the pulpit, then you'll know what I'm talking about.
Haleluya.
Amen.
Kuna mmoja alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza,
There was another one who was a regional commissioner from Mwanza.
jina lake tu limenitoka kidogo.
The name is,
Alikuwa anaitwa nani bwana? Ni Gabriel, ni engineer nadhani.
Engineer Gabriel Robert.
Engineer Gabriel Robert.
Gabriel Robert, yes.
Kuna sehemu nilienda mimi kufanya mkutano Korogwe.
So there's a place where I went to conduct some meetings.
Alikuwa mkuu wa wilaya.
He was a district commissioner.
Akaja kutusalimia.
He came to pay us a visit.
Nilimwachia mimbari.
So I had to leave him the pulpit.
Alipoanza tu kusalimia,
When he was trying to share greeting.
akamwambia mbona huyu ni mhubiri?
So I realized, but this person sounds like a preacher.
Nikamwambia hebu endelea endelea nusu saa.
I told him, just keep talking for half an hour.
Akapiga saa nzima
He preached for a whole hour.
na kuita wito.
And he also made an altar call.
Shida nyie mmekariri
The only trouble is that a majority of you have just memorized that if God has called you, you need to leave what you're doing.
kwamba Mungu akikuita unahitaji kuacha kazi ile ya kwanza.
The first call.
Stop kidogo nikwambie neno hapa.
Let me tell you something.
Kuja kuajiriwa kwenye kanisa,
To be employed in the church,
usije kama hujaitwa.
you never decide to call if God has not called you.
Unaweza ukafa kiroho completely.
You may suffer from spiritual malnutrition and death if you don't know.
Mtumikie Mungu hapo ulipo.
You serve the Lord wherever you are.
Hallelujah.
Amen.
Yabes,
Jabez.
mtu ambaye ametajwa kwa mafungu mawili kama yakizidi sana matatu.
This is an individual whose story is mentioned in 2 or 3 verses in the Bible.
Jifunze kuomba kama yeye.
You have to learn to pray like he did.
Hebu fungua kitabu cha Nyakati ya Kwanza sura ya 4 fungu la 9 mpaka la 10.
You go to 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and 10.
Kuna ndugu yangu ambaye nilimwandaa standby kwa ajili ya kusoma lile andiko, nadhani yuko mahala fulani hapo.
Yeah. He's ready.
Asante sana. Nyakati ya Kwanza sura ya 4 fungu la 9 mpaka la 10, Kiswahili cha kisasa.
And so we are reading from the book of 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and 10.
Biblia inasema, Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabesi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote.
Ndio. Naam. Ndio.
Mama yake alimpa jina la Yabesi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Fungu la 10. Lakini Yabesi alimwomba Mungu wa Israeli akisema, Ee Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu.
Ndio.
Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize.
Ndio.
Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba.
Asante sana.
And Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, Because I bear him with sorrow. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my cost, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested.
Moja ya vitu ambavyo hunivutia katika hadithi hii ni hii.
One of the things that attracts me in this story is that the story of Jabez
Story ya Yabes inaanzia mwisho
starts at the end and then goes back.
alafu inarudi nyuma. Vijana wote mnaonisikiliza,
All the young people that are listening to me,
ni rahisi kuvutiwa na mafanikio ya mtu,
it's easy to be attracted to people's successes.
lakini ni habari nyingine kujua alifikaje hapo.
But it's quite another thing for you to know how they made it to the level where you are picking it.
Yaani ukisikia stories za Dangote,
When you hear the stories of Dangote,
ukisikia stories za kina Jack Ma,
Jack Ma,
ukisikia stories za kina Bill Gates,
if you listen to the stories of Bill Gates,
yaani unavutiwa, unasema na mimi natamani kuwa kama huyo.
and you say, I desire to be like those luminous.
Stories za kina Ben Carson, kila mmoja ana mtu wake ambaye anavutiwa na yeye.
Ben Carson is another illustration. Every one of us has an individual that is their point of attraction.
Lakini nataka nikuambie hivi, kaa chini uwasikilize hao watu.
But I want to tell you something. You sit down and pay attention to what they're telling you.
Walifikaje hapo walipofika?
How did they come to the place where they are?
Nami nahitaji nikuambie leo, mafanikio yoyote unayoyaona,
And I need to tell you today, any success that you see, be it economic, be it spiritual, be it relational,
yawe ya kiuchumi, yawe ya kiroho, yawe ya kimahusiano, ni matokeo ya majaribio mengi yaliyoshindwa
results from many failed experiments
na kurudia kwingi
and many repetitions without letting go or giving up till victory was attained.
bila kukata tamaa hadi kupata ushindi. Jack Ma alikataliwa kuingia chuo cha Harvard
Jack Ma was rejected to join Harvard University because he didn't have the qualification of joining that university.
kwa sababu hana sifa za kuingia pale. Lakini leo hii wanamuita
But this day, they call him
kwa ajili ya kutoa lecture kwa wanafunzi wa hicho chuo.
to offer mihadhara for students in that university.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie yeyote uliyeko hapa,
I need to tell you, every person in attendance,
dhamiria ndani ya moyo wako
desire and perpetuate it in your heart
ya kwamba haijalishi unapitia uzoefu gani,
that does not matter what experience you are going through.
haijalishi ni dhambi gani iko mbele yako, unaona kama vile imekushinda,
It doesn't matter what kind of sin is confronting you and has defeated you.
usikubali kuachilia kamba ya Kristo.
Never ever let go of the rope that is emanating from Jesus Christ.
Endelea kushikilia,
Keep holding on, because victory is just ahead of you.
ushindi uko mbele yako. Nasema Yabesi alikuwa ameheshimiwa kuliko wote,
Jabez was honorable than all the rest.
lakini kabla ya heshima
But before that respect, there was a cost for that honor.
kuna gharama ya kulipa. Hebu sikiliza hii kusaidie.
Now listen carefully.
Ukiona Yesu amegusa mwenye ukoma akapona,
If you see Jesus touching a leper and they are healed,
ukiona amegusa kipofu naye akaona,
and if you see Jesus touching a blind person and they see,
ni matokeo ya muda mwingi aliyokuwa na baba yake usiku wake kwa maombi.
this results from a time that he had spent with his father before he came to serve.
Laiti kila mtu angeruhusiwa kuleta habari hapa mbele,
If everybody had been allowed to give their story up front,
ungeshangaa kwamba watu nao wamefanikiwa leo
you would have been surprised that the people that are beaming with success,
ni matokeo ya kuomba sana,
they are a product of many prayers,
na wengine iliwagharimu kufunga na kukataa chakula.
and that some had to pay the price of not eating and refusing food.
while they were fasting.
Ikiwa umenigundua na kunifuatilia katika mafundisho mengi sana,
If you have discovered while following me giving various lectures,
siwezi kumaliza wiki bila kukazia habari ya kufunga hata mara tatu mara nne katika mafundisho yangu.
there's never be a time that a week will end without my emphasis on fasting and praying.
Sio kana kwamba Mungu anashawishiwa na mfungo wangu,
Not that God is really impressed by our fasting,
ila mfungo wangu unaniandaa mimi kumsikia Mungu.
but that fasting that I undertake prepares me to hear the voice of God.
Simuandai Mungu kwa kufunga kwangu,
I don't prepare God through my fasting,
ila mimi ndiye ninayeandaliwa kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana.
but the process prepares me to receive the blessings of God.
Kwa nini nakazania hili?
So why am I emphasizing on that?
Kufunga ni kuambia mwili,
That fasting is telling the body,
wewe uko chini ya roho,
you are under the influence of the Spirit.
huwezi kunitawala,
You cannot rule over me.
acha nitawaliwe na roho wa Mungu.
I need the Spirit of the Lord to dominate me.
Na ukitaka uelewe hili,
And if you want to understand this, Jesus says
Yesu anasema roho iradhi,
that the Spirit is willing, but the flesh is weak.
lakini mwili ni dhaifu. Kuna saa katika maisha yetu ya kiroho
There is a time in our spiritual lives
mwili unatufunga tusipokee baraka za rohoni.
that the body ties us away from receiving the blessings of God.
Ni kazi yetu kuuambia mwili,
It is our responsibility to tell our bodies
huwezi kunitawala wewe,
that you cannot rule me.
mimi natawaliwa na roho wa Mungu.
I am under the influence and authority of the Spirit of God.
Na mwili utakuambia mimi nakutawala wewe, na utajua kwamba nakutawala.
And the body will tell you, I am going to dominate you, I'm dominating. And you will know that I dominate over you.
Huwezi kufika saa 12 bila kula.
There is no way you're going to make it to 6 o'clock without eating.
Na wewe inabidi uambie mwili,
So you also have to tell the body,
nitafika saa 12.
I will make it to 6 o'clock in the evening.
Ninajua ikifika saa 8 saa 7
I know when it comes to 14 and 13, 14 hours.
mwili utaanza kutishia
Sometimes the body starts throwing the riot act.
mpaka unatetemeka kabisa.
Sometimes we even vibrate.
Mnakumbuka hiki kisa cha yule aliyenipigia simu,
I remember the experience of someone that called me.
akaanza akaniambia, Pastor,
He told me by saying, Pastor,
hakuna andiko la namna ya kukaza swaumu.
isn't there a writing in the Bible that emphasizes on making real the fasting?
Nikamwambia halipo,
I told him there is no such writing in the Bible.
usile.
Don't you eat.
Lakini nisikilizeni tena ndugu zangu, unaweza ukaacha kula chakula,
But let me tell you, my friends, you may stop eating food.
huenda ukaamua kuacha na kunywa maji, nategemea na aina ya mfungo uliokusudia,
Yeah, sometimes you may even stop drinking water depending on how you've been prepared.
lakini ukajaribiwa kuingia mitandao ya kijamii,
But you may be tempted to access the social media.
bado hujafunga.
That means your fasting is not adequate. Hey,
Kuna mtu anasema mchungaji hapo pabaya hapo.
Mchungaji, hey. Hey.
Lakini ndio ukweli huo.
But that's a fact.
Television achana nazo.
Please run away from the televisions.
Uko busy kila saa unaangalia mpira, uko busy. Nini unafanya sasa?
Especially those who are tempted to watch soccer all the time. What are you doing?
Hata mimi unayenitazama hapa,
Even the person talking to you,
nina michezo ambayo mimi ni jaribu langu.
there are games that are constant temptation before my eyes.
Yaani nikiwa nimefunga sitaki hata kuona tangazo kwamba huo mchezo upo.
That when I'm fasting, I don't even want to see an advert concerning what I like most.
Maana kuna sana jaribu nasema hebu ni
Because when I see that, then I start wondering, let me just see what's happening.
sasa shida watu wanataka niwaambie ni mchezo gani? Hapana.
I know a majority would be interested to know which game really rests on my heart.
Ila sio mpira. Mpira mimi
But it's not soccer. Rest assured, it's not soccer.
wanaume wote pale wanakimbiza kajitu kamoja, wote walioko pale ndani.
Can you imagine 22 men chasing one small thing?
Mimi sielewagi hicho kitu.
I don't understand.
Kwa kweli mimi hata nikiwasikia wanaongea pale pointi, sielewi hiyo pointi iko wapi.
So when they make comments that that's a very, very nice move, that's a good tackle, I don't understand what they're talking about.
Mimi nina vya kwangu huwa navielewa.
I have mine and I understand them too well.
Hivyo usije ukanidanganya, najua pointi zake zinapatikana wapi.
I know those ones and you can't lie to me because I know where points are scored.
Niwaone akina Mwakinyo. Kumbe nimesema. Basi Paulo anasema, unajua Paulo alikuwa ni shabiki wa hii kitu kidogo, anasema na sisi hatupigi ngumi bure.
And Paul seemed to have been a fan of boxing and something that he subscribes to. So he said, we don't box in the air.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you this.
Ukiingia kwenye mfungo,
When you partake into a fast, if you can.
kama unaweza, disable zile application zote ambazo zinahusiana na social media. Ngoja tuone kama yeye ataweza.
Okay. When it comes to fasting, be sure to disable your devices from all those social media platforms that do more than enticing.
Unajua Dokta anasema hadi WhatsApp Roho Mtakatifu atakuongoza.
Amen. What do you say, church? The Spirit of the Lord Himself will lead you into that action.
Unaweza ukaingia ukakutana na tukio likavuruga mfungo wako kabisa.
The reason why we need to disable the social media apps is because sometimes you go there, you come across an event that ruins your fasting session.
Sikutumi sasa hivi, maana kuna watu hapa nikishawaambia tu cha kufanya wanaenda kwenye simu zao. Usije ukaenda hapo malaika wanakuona.
I'm not trying to force anybody to do this, because if you're going to do it, because I've said the angels of the Lord are seeing.
Ingia tu kwenye kusearch pale kwenye Instagram yako.
Just go to Instagram
Uone mapendekezo yanayokuja.
and then look at what is recommended before your eyes.
Alafu umefunga.
And then you are fasting.
Dokta ananiuliza swali hapa. Hivi hii kufunga ni chakula au tunaongelea kufunga kitu gani? Ni vizuri sana dokta umeuliza. Mgogoro mkubwa tunadhani tunapofunga tunaacha kula tu.
The question that I posed before the pastor, so that this subject is well elaborated, is when we are addressing fasting, is it just eating or other things? So the answer is as follows. When we declare a fast
Yes. Tukiamua kufunga
and decide to fast, it's not just eating and food.
sio chakula tu, hadi vitu vinavyokufurahisha.
Even those things that bring pleasure to you.
Lazima ufocus kwenye neno la Mungu na ibada.
Because that time is dedicated to focusing on God's word and worship.
Ngoja niliseme hili hapa, maana huenda Mungu kuna kitu anahitaji mtu fulani akipate hapa.
Okay, let me stress on this because the Lord perchance may have desired that we understand.
Nina tamaa yangu moyoni mwangu na Mungu ni shahidi katika hili.
I have a desire in my heart, and God takes part in it.
Natamani tuwe na center, eneo
I desire that we have a place
ambalo watu ambao wapo kwenye maombi
that people who have dedicated themselves into praying,
wanaenda kujificha huko.
that they would go and hide themselves there while praying.
Mtu akimaliza maombi yake
That when they are done with praying, they come back to the city.
anarudi mjini. Haleluya.
Amen.
Na natamani tukiwa na center kama hii, eneo kama hili,
And I desire that if we had a center like that,
lisiwe na mipaka ya madhehebu.
they should not be restricted to religious affiliation.
Yeyote anayehitaji kuja
Any person that desires to come
aje na mfungo wake akutane na Mungu hapo.
should come with their fast before the Lord in that designated area.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Because the Lord has declared that his house will be a house of prayer for all nations.
Natamani tufikie hiyo level.
I would desire that we come to that stage.
Siongelee habari ya kwembe.
I'm not talking about Kwembe.
Yaani tuwe na kapori ketu fulani tunakamiliki sisi.
That we may have some sort of a forest that we own, and that we put some shallow there.
Tunajenga vijumba hapo. Mtu anakuja anakuambia nitakaa hapa siku 7.
Somebody comes there and says, I'm going to be here for 7 days.
Mimi nimeenda eneo kama hili nikapokelewa.
Because I've gone to a place such as that and I was accepted.
Na nikashangaa wakati naingia pale naulizwa,
And I was surprised when I went to that place, people asked me,
mfungo wako ni wa staili gani?
what is the style of your fast?
Tukuandalieje futari yako?
How do we prepare the breakfast?
Wanakuandalia vizuri kabisa.
And they prepare your breakfast so well.
Naomba Mungu atusaidie kuelewa hili jamani.
And I pray that the Lord will give you grace to understand this subject.
Tuna mafundisho mengi mazuri.
We have many good lessons,
lakini tumekosa nguvu ya Roho Mtakatifu.
but we do not have the power of the Spirit of God.
Na haijalishi mafundisho yatakuwa mazuri kiasi gani,
It doesn't matter how well these teachings are.
bila nguvu ya Roho hayawezi kuleta badiliko kwa mtu.
Without the power of the Spirit of God, they cannot effect that transformation in our lives.
Yabesi alijua nguvu inayobadilisha. Yabesi alijua nguvu inayobadilisha.
Jabez knew the power that changed or transformed.
Alijua jina lake ni machungu.
He knew his name had to do with bitterness.
Hakuna namna yoyote angeweza kujibadilisha yeye mwenyewe.
There was no way he would have effected a change for himself and in himself.
Nahitaji nikuambie jambo leo unayenisikiliza.
And I need to tell you something, please pay attention.
Haijalishi wewe una historia gani,
It does not matter what history you subscribe to,
lakini kuna nguvu ya maombi inayoweza kubadilisha historia yako.
but there is power of prayer that can change your history.
Haijalishi watu wamekupa jina gani,
Does not matter what adjective people have added to your name.
wazazi wako wamekuita nani,
Does not matter what name your parents gave you.
kazini wamekuita nani,
Does not matter what name your people at work have given you.
ndugu zako wamekuita nani.
Does not matter what your relatives, siblings have called you.
Leo nahitaji ubebe hili.
I need you to carry with you the following fact.
Yuko Mungu mbinguni
There is a God in heaven
awezaye kubadilisha hatima yako.
who can change your destiny. Amen.
Aliombaje Yabesi?
How did Jabez offer his prayer?
Ili ombi ukilisikiliza ni kama la kibinafsi hivi.
You know, the prayer that was offered by Jabez borders selfishness.
Anasema hivi, Ee Mungu, nakusihi unibariki.
He says, and Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou would bless me.
Yaani unaona kama kwa ubinafsi, nibariki mimi.
You know, it sounds very selfish. Oh, God of Israel, bless me.
Ni kana kwamba linapingana na tulichojifunza mwanzoni hapa.
You know, it's as if it's going against the grain that we already subscribed to at the beginning.
Lakini kwa nini apewe?
But why should he be given?
Anasema unibariki mimi.
He says, bless me.
Alafu anasema hivi, na kuipanua mipaka yangu.
And then he says, enlarge my coast. Actually, it's enlarge my territory.
Hiyo ndio tamu zaidi. Ongeza mipaka zaidi, eneo la utawala ongeza.
In other words, the area under my jurisdiction should be bigger than what I have at the moment.
Alafu anasema
And then he says,
mkono wako uwe pamoja nami
and that your hand be with me,
na unilinde kutokana na jambo lolote ovu.
and thou wouldst keep me from whatever is evil.
Naomba hata kama ulikuwa umeenda mbali, tulia hapo kidogo nisikilize.
Now, if your thoughts have wandered off, please pay attention.
Sikiliza.
Listen.
Nawakumbusha story ya nyuma.
I want to remind you of a story behind.
Wapelelezi waliokwenda kupeleleza Kanaani.
As the children of Israel were traveling to the promised land, there were spies that were sent to look into the land of Canaan.
Mnakumbuka wale walikuwa 12.
You remember there were 12? 12 spies.
Maarufu walikuwa ni wawili.
And the most famous were only two.
Nani na nani?
Whose names were they? Joshua and Caleb.
Yoshua na nani?
Caleb.
Ukisoma majibu yao,
If you read and look at their responses,
wakati wengine wamesema ile nchi tusiende,
when the 10 had said that country is no good for us to go, there's a language that was employed.
kuna lugha imetumika pale. Ndio nataka uibebe leo.
That's the language I need you to carry with you.
Yoshua anawaambia watu,
Joshua is telling the people, don't be afraid.
msiogope, twende tukamiliki nchi.
Let's go and possess the land.
Hakukataa kwamba yale majamaa ni makubwa.
He did not refute the fact that the people were giants, they were huge.
Hajakataa hiyo.
That he did not refute.
Ila anachosema ni hiki:
But what he said was
Mungu akituridhia.
that if God accepts us, and number two,
Namba 2, anasema msiwaogope hawa kwa sababu
don't be scared of these people because
uvuli uliokuwa umewekwa juu yao umeondolewa.
that the cloud that was over them has been withdrawn.
Sasa tafakari kiroho zaidi sasa hapa.
Try to think in depth about what Joshua was saying.
Kila nafasi uliopewa
Every opportunity that is granted you,
ili iwe na matokeo mazuri,
That may have good results.
Lazima kuwe na mkono wa Mungu juu yako.
There has to be an unction of God over you.
Haleluya.
Amen.
Lazima pawe na ulinzi wa Mungu.
There has to be a protection that comes from God himself.
Tulia tena hapo kidogo.
And I need you to pause there.
Tunajua kuomba baraka.
We know how to ask for blessings.
Tunajua kumwomba Mungu atupatie baraka.
We know how to ask God that he may give us blessings.
Lakini hatujui kuombea ulinzi wa baraka.
But we rarely remember to pray for protection of those blessings that he has given us.
Mtazame jirani yako.
Now look at your neighbor.
Mwambie umeelewa hiyo au hujaelewa.
And then you ask them if you understand what you are listening or you are not.
Amekwambiaje?
What have they told you?
Ameelewa?
Yes.
Eh? Bado. Nikikupatia hapo sahani ya wali.
If I give you a plate full of rice,
Mbona natolea mfano chakula kibaya? Tuseme pure, pure ndo angalau kidogo. Nikupatia sahani ya mboga.
if I give you a plate full of, now mboga is a funny word in English because it can be, or anything that you employ in eating with other diets that can't be eaten alone. So it could be vegetables, it could be meat, it could be fish, it could be anything.
Mboga hiyo hiyo. Vyovyote, haya samaki, chililo.
Okay, so say I give you a plate of fish
Alafu ukaacha chililo chako hapo nje.
and you left your plate of fish outside.
Hapo nje hapo.
Outside.
Kunguru watafanyaje?
And what will happen to the food as the crows fly around?
Watafanyaje jamani?
What will they do?
Lakini mtu mwenye hekima
But a wise person
atafunika samaki.
will cover the fish.
Tena kwa vile kunguru ni wajanja sana,
And because the crows are very smart,
inabidi uweke na jiwe juu
you need to put a stone on top of the plate that is covering the fish,
ili asije akachukua.
that they may not be able to take the fish.
Leo hii kila baraka Mungu aliyokupa
This day, every blessing that you've received from the Lord,
ifunike kwa ulinzi wa Mungu.
be sure to cover it with the protection of God.
Umeingia kwenye ndoa. Umeingia kwenye ndoa.
You've entered into a marriage.
Je, uliilinda hiyo ndoa yako kwa neno la Mungu?
Did you protect your marriage with the word of God?
Ni kweli umeajiriwa. Umeajiriwa.
It's true that you've been employed.
Lakini je, hiyo ajira yako unaifunika kwa nguvu ya Mungu?
Do you cover that employment with the power of God?
Nami ninakuombea leo, ninakuombea leo kwa jina la Yesu.
And I'm praying for you in the name of Jesus
Chochote kilicho chako cha baraka ya Bwana
that anything that is yours as a blessing
kikafunikwe na ulinzi kutoka mbinguni.
that may be covered by the protection of defense from heaven.
Haleluya. Anasema hivi, sikiliza hii.
Okay, please listen.
Heshima ya Yabesi
The respect attributed to Jabez
haikutokana na mali,
did not result from the wealth or the property that he had.
ilitokana na Mungu.
It came from God.
Haleluya.
Amen.
Kabla hujaenda kuomba kazi,
Before you go to ask for an employment, you have to talk to the Lord first.
mwambie Mungu kwanza, nichunguze.
Please search me.
Ikiwa hii kazi
If this employment,
itakuwa kwa uovu wangu,
it will be to my evil, please don't give it to me.
usinipe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hey, hey, hey. Vijana nisikilizeni hapa kidogo.
Now the young people in the audience, please pay attention.
Sio kila mchumba aliyekimbia ni shetani alimkimbiza.
Not every fiancé that ran away from you was chased away by Satan.
Wengine ni Mungu aliwakimbiza. Ndio maana uliomba na hawakurudi.
That's the some were chased away by God. That's why you prayed and then they never came.
Mungu aliangalia
The Lord looked,
akasema hii ni kwa uovu wake mwenyewe,
said, this is for their evil.
nitamzuia.
That one I'm going to protect them from.
Nini kilifanya Yabesi asikilizwe?
What is it that made Jabez's prayer to be heard and responded to?
Ombi lake limejaa mambo mazito ndani yake.
Because the prayer of Jabez is loaded with heavy stuff.
Kuna vitu vimejaa humo.
There are many things that are contained in this prayer.
Yeye alimlingana Mungu wa Israeli, alimuomba Mungu wa Israeli.
Number one, he prayed to the God of Israel.
Wazee wa kanisa na viongozi mlioko hapa,
Church elders and church leaders in attendance.
kama kuna kitu cha hatari kwenye makanisa yetu
If there is any dangerous thing in our churches,
ni kuwa na waumini ambao ni vuguvugu.
is to be leaders of lukewarm church members.
Yaani nikwambie ni hatari sana
Let me tell you, it's very dangerous
kuwa na mtu ambaye yuko kanisani
to have a person that is in the church,
lakini bado anaenda kutambika kwa mizimu.
but they still pay worship to worship of ancestors.
Ni hatari sana kuwa na watu kama hawa
It's dangerous to have such individuals in the church who come to church,
ambaye anakuja kanisani lakini anaacha hirizi yake kwanza kule alafu ndio aje katika ibada.
but they leave their charm, their talisman, their amulet outside so they come to worship.
Ni hatari.
It's very dangerous.
Kama umeamua kumtumikia Mungu,
If you have made up your mind to serve the Lord,
mtumikie Mungu kweli kweli.
serve the Lord with your whole heart.
Haleluya.
Amen.
Saa nyingine ukiona na nyamaza, kuna sana mimi najaribu kupambana ndani ya moyo wangu kwamba hii nayo inatokaje.
Sometimes when I pause, I sometimes also sit back and wonder, how am I going to present what is following?
Kati ya huduma tulizofanya wiki hii mojawapo,
Of the services that we conducted in the course of this week, one of them, one person,
mtu mmoja, mzee wa kanisa anajua hiki ninachokisema.
the church elder knows what I'm talking about.
Wakati tunafanya maombi nikawa namuuliza swali,
When we were praying, I was asking them,
umewahi kwenda kwa mganga?
have you ever visited the traditional healers?
Sema hapana.
The guy said, no.
Nikarudia mara mbili, umewahi kwenda?
Number two, the question was, have you ever been?
Asema hapana.
And the gentleman said, nope, nope, nope.
Sasa ndani ya moyo wangu siamini kama hiki ninachokisikia nimekosea.
But deep down at heart, the gut feeling, for some reason, I did not just want to believe what I was hearing.
Kwa sababu utofautishe, kuna saa akili ya kibinadamu na ushauri wa roho.
You have to differentiate between the normal human intelligence, but also the influence of the Spirit of God.
Shida yetu wahubiri ni hii wakati mwingine.
You know, one of the problems we preachers are faced with,
Roho wa Mungu anatufunulia kitu tunahitaji kusema ni sisi.
when the Spirit of the Lord reveals something to you and then you take the credit that this is mine.
Hapana, yeye achukue ya kwake alafu mimi nibaki kuwa mimi.
Let him take what is his and I remain to be who I am.
Na mimi nilikuwa naamini kabisa Roho wa Mungu hadanganyi.
And I was very sure that the Spirit of the Lord never lies.
Mwisho akaniambia, Pastor, mimi ninachokumbuka niliwahi kudumiwa na mtu ambaye pia aliwahi kuwa mzee wa kanisa
Then at the end he said, Pastor, what I remember, I was once served to by a person who was also a church elder.
na ni kiongozi tu kanisani.
And he's a leader in the church.
Lakini ninachokumbuka huyu mtu sio mganga,
But what I remember, this guy is not a traditional healer.
ila nilivyomwambia shida zangu
But when I told him of my problems, he made some scarification marks.
akanichanja.
Question mark.
Akasema, mzee wa kanisa
He's a church elder,
akakuchanja
then made scarification marks.
Hatutoi pepo kanisani kwa kuchanja.
We never exorcise demons in the church through scarification marks.
Tunaanza kuelewana sasa.
Are we getting to understand?
Mungu akusaidie kulielewa hili.
May the Lord help you to understand this.
Usitishwe na cheo cha mtu kanisani.
Never ever be scared by a person position in the church.
Usitishwe na koti la uchungaji.
Never ever be scared by the garb of ministry.
Angalia neno la Mungu linasema nini.
Please concentrate and pay attention to what God's word is saying.
Ndani yetu humu
Amongst us here,
kuna mawakala wa Mungu na wa adui,
there are agents for God and for the enemy.
na tunaishi pamoja.
And we live together.
Mtu anakuja kushawishi kabisa,
And somebody comes to entice you.
anakuambia umehangaika sana,
Say, you have struggled so long.
nitakupeleka mahali.
I will take you someplace.
Nikwambie, hata kama anaimba kwaya,
Let me tell you, even if they sing in a church choir, tell yourself in the heart,
sema moyoni, nenda nyuma yangu shetani,
go behind me, Satan.
siwezi kufanya mambo kama haya.
I cannot do such kind of things.
Rafiki zangu mnaonisikiliza,
My friends who are listening,
kama itakugharimu kufa,
If it will cost your own life.
Fia katika mikono ya Mungu, lakini sio katika mikono ya shetani.
It's better to die in the hands of God rather than in the hands of Satan.
Ijapokuwa nimeshawishika moyoni mwangu
Much as you've been enticed in your heart,
na neno la Mungu linanishawishi pia.
and the word of God is enticing me.
Hakuna mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ambaye
There is no person who accepted Jesus Christ and Lord and Savior of their lives who
atakayeuawa na wachawi. Hakuna.
will ever be killed by the witches. Never.
Hakuna.
Never.
Mimi nataka mtu mmoja aje hii sentence yangu aniambie, pastor, hapa umedanganya, nataka tukae tuongee nikuonyeshe maandiko.
I want somebody who is bold enough to say, Pastor, in that sentence, you are not accurate. I need you to come, we sit down and we discuss together with reference from the Holy Scriptures.
Hakuna.
None.
Hallelujah. Nimesema hakuna.
I'm saying none.
Usitishwe.
Don't be scared.
Acha waweke vitu vyao nyumbani kwako. Wakiweka vitu vyao nyumbani kwako, toka kanyaga.
Let them
Hallelujah.
put their stuff in your house, step on them.
Usiogope.
Don't be scared.
Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao.
He who is with us is stronger and mightier than he who is on their side.
Lakini pasa nasikia kama nakabwa.
But Pastor, sometimes I feel like I'm being strangled.
Umekabwa, hujafa.
You know, you've just been strangled. You are still alive.
Acha woga.
Don't be scared. Don't be weakened.
Mimi nakumbuka kule kijijini kwetu kuna mahali nilikuwa natembea.
I remember where I come from, my village, I was walking.
Sasa wakati tunaenda kwenye nyumba moja kusalimia,
So we were going to visit with a certain family.
shangazi yangu mmoja akaniwahi.
So one of my aunts got hold of my hand.
Akaniambia, unaenda hapo?
And she told me, are you going to that family?
Usile.
So she told me, don't you ever eat.
Ukila
If you eat,
hurudi Dar es Salaam. Wakati nilikuwa naishi Dar.
you will not go back to Dar. By then I had already moved to Dar.
Nikamwambia shangazi, nimekuelewa.
So I told my aunt, I understand.
Tukaenda na yeye kwenye ile nyumba,
So we went into that house.
chakula kikaandaliwa.
So the food was prepared.
Wakati yule mama ameenda kuandaa chakula ndani,
When the lady had gone to prepare the food inside,
shangazi ananiambia, nilikuambia ukatae.
Auntie was telling me, I told you to refuse.
Sasa mbona amesema anaenda kuandaa chakula na wewe umenyamaza?
And this lady has said she's going to prepare some food and you just kept quiet.
Nikamwambia shangazi, nisikufiche,
I told her, Auntie, let me not hide from you.
nina njaa.
I'm hungry. I'm very hungry.
Yaani ni kama anatamani kuniambia wewe unaharibu.
And that's like she was desiring to say, you're really ruining.
Sasa kwa kunipenda shangazi yangu,
So because my aunt loved me,
akawa anakatiza katiza kama kuna kitu amesahau sahau, kuna kitu anauliza ili aone chakula kina. Nafikiri umenielewa.
so she moved in and out the kitchen like she forgot something. You know what I'm talking about. Inspecting on what was happening in the course of the food being prepared.
Akaja sasa anaambia usiguse, nimeona kwa macho yangu
So she came. So she told me, I've seen with my own eyes, don't you touch.
kuna kitu ameweka.
There is something that has been added.
Sasa usiniulize ni kweli au sio kweli.
Now don't ask me whether it was true or not true.
Unajua kisaikolojia kuna vitu ukiamini unaviona wakati si halisi.
You know, if psychologically you are inclined into knowing or believing something, you may see, you may hallucinate actually, and believe that you've seen something in reality.
Kilivyokuja nikala.
So when the food came, I ate.
Tena ni hiki Dr. Mpoki anasema hapa. Ilikuwa ni pure
And, well, man. And he ate, and the food that was served that day was pure. This is maize mixed with beans.
na maziwa mtindi.
Yeah. And with yogurt.
Sasa tumetoka tunatembea,
And so after we had left the house while walking, so my aunt told me,
shangazi ananiambia kuna kadawa nitakupa ulambe
there's some portion I'm going to give you that you may lick.
ili hata kama kuna kitu kibaya
So that if there's anything that was evil in the food, that may not hurt you.
kisikupate. Nikamwambia shangazi, kwa kweli sina huo mpango.
I told her aunt, I have no such plans.
Unajua niliondoka kijijini kwa amani na usalama.
You know, I left that village in peace and safety.
Tulia hapo hapo.
You just remain there.
Kumkimbia mchawi ni kumdhalilisha Mungu.
When you run away from a witch, you are belittling your God.
Yeye mchawi ndiye anatakiwa akimbie.
The witch is supposed to run away.
Asa pastor, nimeona kabisa chakula kina kitu. Sikiliza.
You know, when they say, I've seen the everything in the food, listen.
Watakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru.
The Bible tells us they will partake of things that may cause death, but they will never succumb.
Kwanza kuna mengi umekula hujui.
There are many things that you've eaten without knowing.
Umelindwa.
You are protected.
Mungu akusaidie uvae ujasiri wa nguvu ya Yesu iliyoko ndani yako.
May the Lord give you grace that you may clothe of the courage of the Jesus that he placed in you.
Usije ukasahau yafuatayo.
Don't forget the following.
Unapomwomba Mungu baraka,
When you ask God for blessings,
omba ulinzi katika hiyo baraka Mungu anayokupa.
you need to ask for protection in the blessing that he gives you.
Lakini muombe Mungu baraka isije ikawa ni kikwazo cha wewe kuingia mbinguni.
But ask God that the blessing he gives you should not be a stumbling block preventing you from going to heaven.
Maana kuna watu kwa jinsi unavyobarikiwa,
Because there are people, in keeping with the amount of blessing that you receive,
shetani anafanya baraka hizo kuwa mtego kwako.
the devil turns those blessings to become a stumbling block or a trap.
Ellen White anasema katika ombi la Yabes,
And so Sister Ellen says the following is a commentary to the prayer of Jabez.
anapoelezea huyu jinsi alivyo,
When describing who Jabez was,
anasema Jabez
says Jabez
alikuwa ni mtu ambaye aliufungua moyo wake na kueleza uhalisia mbele za Mungu aliye hai.
was a person who opened their heart before God in reality.
Naomba unitazame tena hapa kidogo.
Okay, pay attention by looking at me.
Kama unasikia hali ya kiburi moyoni mwako
If there is any pride feeling in your heart when we are praying, tell God in advance, I am proud.
unapoomba, mwambie Mungu kabisa, nina kiburi, kiponde,
Please heal it.
naye atafanya. Haleluya. Mungu atakiponda.
And God will heal you.
Acha kwenda mbele za Mungu unaficha ficha mambo.
Don't go before God while hiding issues.
Yabesi akaongezewa mipaka yake.
And so Jabez, in answer to his prayer, was added to the area of his territory.
Na mimi nataka nikuambie uliyeko hapa,
And I want to tell you, the person in attendance,
chochote ulicho nacho
anything that you have
hakilingani na kile Mungu alichokusudia wewe kuwa.
does not measure in any way to what the Lord has intended you to become.
Nini kinachotakiwa ufanye sasa?
What are you supposed to do?
Sikiliza maneno haya.
Now listen to this word.
Beba ahadi hii katika maisha yako.
You carry this promise in your life.
Yeremia 29:11.
This is Jeremiah chapter 29 verse 11.
Kiswahili cha kisasa.
Jeremiah chapter 11, chapter 29, chapter 29 verse 11.
29 fungu la 11. Anasema, maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye.
Translating straight from the modern Kiswahili translation, it implies, I, your God, knows what you need, and therefore I give you that you may have hope for the future.
Haleluya. Hebu nukuu hii utaisoma kwenye kitabu cha Education kwa muda wako. Education ukurasa wa 262, paragrafu ya kwanza.
I would like you to turn into the book of Education by Sister Ellen, page 262, the first paragraph. You read it in your own time.
Na nukuu sentensi chache tu.
And I'm going to quote a few sentences from the paragraph.
God's plan for us are infinitely larger and higher
Mipango ya Mungu kwa ajili yetu ni mikubwa upeo na ni mingi sana
than any of our human ambitions.
kuliko matakwa yetu ya kibinadamu.
Kabla hatujaomba mchana huu wa leo, natamani usikie hii.
Before we go into a session of prayer this afternoon, I'd like you to listen to the following.
Ninapiga picha.
I'm taking a pic, I'm thinking
Unafunguliwa baraka zako ulizoandaliwa na Mungu tangu kuzaliwa kwako.
that the Lord reveals before you the blessings that God had prepared for you from the day you were born.
Unakuja kugundua kwamba zile baraka nyingi ambazo ulikuwa unalilia
And then you discover that many of the blessings that we are yearning and praying for
zilikuwa ni zako tayari.
They were yours already.
Kuna dondoo moja hapa ambayo huenda kwa neema ya Mungu ninaweza nikairudia huko baadaye. Ellen White huyu huyu
There is a quotation from Sister Ellen that I may be able to refer to in the future.
anasema hivi:
Ellen White says,
watu wa Mungu hawapaswi kuogopa baraka za utajiri.
God's people are not supposed to be scared of the blessings of wealth,
Anasema kwa sababu kwa hizo
because through such blessings,
Bwana anahitaji kuipeleka kazi yake mbele.
God desires to advance the cause of his work forward.
Kila ninaposimama kuongea nanyi,
Every time when I stand to speak before you people,
natamani mambo mawili Mungu awatendee.
I usually desire two things to be done to you by the Lord.
Moja, Bwana awaimarishe kiroho.
Number one, that the Lord may strengthen you spiritually.
Moja.
That's number one.
Namba mbili, Bwana awakuze kiuchumi na mapato.
Number two, that the Lord may allow you to grow economically, but also through your incomes.
Kama wewe unaweza kusoma uso wa mtu kisaikolojia,
If you can read a person's face psychologically,
unaweza ukanisoma uso wangu ukajua
you may read my face and know
ninachokisema kinatoka uvunguni mwa moyo wangu.
that what I am saying comes from the bottom of my heart.
Nikiwaona mmebarikiwa kiuchumi,
When I see you blessed economically,
lakini kukosa baraka za rohoni,
but you don't have the spiritual blessings, I get scared.
ninaogopa. Nikiona mmebarikiwa kiuchumi,
When I see you people blessed economically,
lakini mko imara kiroho,
but you are also strong spiritually, I celebrate on your success and rejoice in the Lord, because that is our need.
ninamshangilia Bwana. Maana hili ndilo tunalohitaji. Hebu naomba usimame.
You please take to your feet by standing up.
Natoa tu mfano wa Magomeni.
I want to give an illustration of Magomeni.
Tungelikuwa tuna baraka kubwa za kiuchumi kama tulivyosoma kwenye quotation ya Ellen White hapa,
If we had economic blessings, mighty ones like we are reading from the quote of Sister Ellen,
hatukutakiwa kufungua hiyo milango.
we would not have been required to open those doors.
Ilitakiwa tumeifunga hii milango yote mpaka juu, kiyoyozi kila sehemu kinapuliza vizuri kabisa, tena cha standard ya juu kabisa.
Those doors will have been closed, the windows shut, and this place will have been adequately air-conditioned, and we would have been seated in comfort.
Ninachotamani ndani ya hizi siku 10 za maombi,
And I desire in the 10 days of prayer
Bwana akutendee kama alivyomtendea Yabesi,
that God may do to you as he did to Jabez,
lakini kwa masharti yafuatayo.
on the following conditions: that your blessings
Baraka zako zitakuwa kwa ajili ya utukufu wake.
will be to his glory.
Ikiwa zitakuangusha kiroho,
If those blessings will cause your spiritual fall,
simwambia sikupe,
I'm not saying they should give them to you. He shouldn't.
ila namwambia akuingize kwenye shule yake, akutengeneze kwanza,
But I'm asking that he may put you through a training program ahead of the blessings.
ili akikutengeneza
That after you are completely trained,
akuingize katika hizo baraka kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu.
he allows you to go into those blessings to the glory of his name, Jesus Christ.
Siwezi kumaliza hili bila kuombea kundi fulani la watu mchana wa leo.
You know, I cannot conclude this sermon without praying for a group of people.
Na hili kundi ni muhimu sana.
This is a very, very important group.
Kila ukipata fedha,
Every time when you get money,
kuna vitu vinatokea zinatumika bila mpangilio maalum.
you are faced with challenges that prevent you from using your money wisely.
Na unakuta magonjwa yamekuja,
So you find that diseases have sprung up.
sijui kuna hiki kimekuja.
Something else has come up that calls for the money that you have to be employed for use.
Kitabu cha Hagai kinasema ni mifuko iliyotoboka toboka.
And the book of Haggai tells us that the resources are in pockets that have holes.
Tunahitaji kuziba hayo mashimo.
Those holes now need to be blocked, to be sealed.
Ikiwa unapitia uzoefu huu
If you're going through that experience,
ambao kila ukiangalia
that whenever you look at,
pesa zilizopitia kwenye mikono yako
that the money that has come in through your hands is a lot.
ni nyingi, lakini zimeingia katika matumizi ambayo hata ukiangalia hayana maana,
That if you now try to review the expenditure, you realize the sense behind those expenses doesn't even make sense to yourself, including the sick.
ikiwemo magonjwa. Njoo upande huu hapa
I need you to come and stand on the right side of this plan.
ili tuweze kufanya maombi maalum.
Need to offer special prayers. Individuals that
Hili ni kundi la kwanza hili.
have possessed resources, but those resources never stayed with them because of expenses that do not really make so much sense. But they consumed those resources.
Mahali pengine kwenye Biblia
There's another place I was praying, preaching.
anataja hii kwamba ni mlipovipata vikapeperushwa na upepo.
There's a place in the Bible that says whatever you got got blown away by the wind.
Dr. Mpoki hapa ananikumbusha, anasema hii kitu ni kubwa kuliko inapata karibia kila mtu. Bwana wabariki sana.
May the Lord bless you.
Hili ni kundi la kwanza. Kabla sijaingia kundi la pili,
This is the first group before I go to the other group.
kundi hili ni la kwanza, navuta kidogo maana tutaingia kwenye kundi la pili.
Before we go to the second group, this is the first group.
Kundi la pili. Kundi la pili.
The second group.
Unasema katika siku 10 hizi za maombi
You are saying in these 10 days of prayers,
niko tayari kwa ubatizo.
I am ready for baptism.
Njoo mkono wangu wa kulia.
You come to the left side of the pulpit.
Unasema niko tayari kwa ubatizo, mchungaji, ubatizo ukitokea saa yoyote niko tayari. Na siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo.
You are saying, Pastor, if a baptism is going to be set any day, I am ready.
Naomba usogee mkono wangu wa kulia hapa.
I need you to come to the left side of the pulpit, my right hand.
Sogea.
Come.
Asante sana. Bwana awabariki sana.
God bless you.
Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.
You are saying you are ready for baptism.
Je, kuna mtu mwingine anasema mchungaji, mimi nahitaji kubatizwa? Sogea, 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 sogea.
Is there anybody else who said, Pastor, I'm ready for baptism?
Njoo mkono wa kulia. Njoo mkono wa kulia.
I need you to come this side. I need to come this side.
Njoo mkono wa kulia. Popote ulipo. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada.
May the Lord bless you from wherever you are.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tuwapokee hao na kuwaonyesha pa kwenda.
May the Lord bless you.
Tuwapokee hao. Wazee tusaidiane kuwapokea hao watu wanaokuja.
Church elders, please.
Asante sana. Je, kuna mtu mwingine anasema niko tayari kwa ajili ya ubatizo?
Is there anybody else who says, I'm ready for baptism?
Sogea. Sogea, sogea. Vaa ujasiri usogee hapa mbele. Vaa ujasiri uje mkono wangu wa kulia pale.
You need to wear courage and move this side.
Unasema nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa.
You say, I need to be baptized.
Siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo. Siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo.
On Friday, we shall have baptism.
Sogea, sogea, sogea. Asante sana.
You move this way.
Asante sana. Endelea kusogea. Hata kama uko huko juu, shuka tu hapa chini haraka, njoo ujiunge na hili kundi hapa.
If you are in the mezzanine floor, please come down slowly. Come and join this wonderful group.
Unaweza kumsindikiza rafiki yako, msindikize rafiki yako. Njoo naye, njoo naye.
And it's fine for you to escort your friend.
Sogea. Sogea, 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 sogea.
Come, come, come,
Sogea. Sogea.
come.
Asante sana wazee kwa kuwapokea na kuwapeleka mahali husika.
I want to thank the elders who sit these people.
Asante sana. Asante sana. Kuna mtu mwingine anasema mchungaji, usifunge wito huu wa pili, nahitaji kubatizwa. Sogea, sogea, sogea.
Is there any other person who feels in them the desire to be baptized?
Sogea. Sogea. Kabla tujafunga wito wa pili, sogea. Sogea.
Move.
Hata kama uko juu tunakusubiria, shuka, njoo, njoo. Na mkimwona mtu anakuja, mpisheni njia kwa haraka, maana tunamsubiri mtu huyo. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
And if you see anybody coming, please provide way for them to walk through so they come to the front.
Mungu akubariki sana. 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 Sogea, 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 sogea. Tengenezeni njia kwa ajili ya watu wanaokuja kwa ajili ya ubatizo. Tengeneza njia. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Create an opening for people to pass who are showing their need and desire to join the ranks of church membership through baptism.
Tengeneza njia, tengeneza njia. Tengeneza njia. Tengeneza njia. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada yangu, barikiwe na Bwana. Wazee wa kanisa, asanteni sana kwa kazi nzuri ya kuwakaribisha na kuwaonyesha sehemu ya kwenda. Mungu akubariki sana. Je, kuna mtu mwingine anasema nahitaji kubatizwa? Sogea.
Anybody else?
Siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo. Asante sana.
On Friday, we shall have a baptism service.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba tuwasaidie wapite kwa haraka, tuwasaidie wapite kwa haraka, na mtu mmoja awasaidie hawa watu kuja. Wazee wa kanisa, naomba msaidie kupokea mtu mmoja huyo hapo. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Je, kuna mtu fulani huko? Ukimwona mtu anakuja, mpe company, njoo naye, msaidie. Ni uamuzi mzito huu. Msaidie, usimwangalie tu.
If you see
Hata kama humjui, msindikize. Msindikize mpaka umfikishe hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu akubariki sana kwa uamuzi huo.
Mungu akubariki sana. Mpeni nafasi huyo, mpeni nafasi huyo.
May the Lord bless you, my sister.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mtu mmoja ajitoe kumsindikiza hapo.
It's a serious decision.
Msindikize, msindikize, usiogope, msindikize, msindikize. Asante sana.
Escort her.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Escort her.
Je, kuna mtu mahala fulani huko ambaye anasema mchungaji usifunge wito huo, usifunge wito huo, usifunge wito huo, usifunge wito huo.
Anybody else who says, Pastor, please give me some more time?
Usifunge wito huo. Usifunge wito huo. Endelea, endelea, endelea. Natamani ndugu yangu Kevin ukishika microphone uimbe Yesu kwetu ni rafiki wakati piano ikiendelea kupiga tunapoingia kwenye maombi. Je, kuna mtu amesalia?
We shall be singing What a Friend We Have in Jesus as this altar call is being made.
Kuna mtu amesalia mmoja hapo mahala fulani? Mtu amesalia mahala fulani, njoo, tunakaribia kufunga wito huo sasa, naomba uje, naomba uje.
The altar call is almost coming to the end.
Ninajua ni wakati wa kufanya maamuzi mazito, lakini tembea, tembea, tembea. Wanaofuatilia kwa njia ya television, ninaomba sasa kuna namba ya simu itawekwa hapo, utatuma ujumbe wako, anza na neno tu ubatizo, ndipo uelezee mahali ulipo, tutakuelekeza kanisa la kwenda.
Please walk.
Kumbuka message yako unapotuma kwenye WhatsApp, andika neno ubatizo, ndipo unaelezea uko wapi, tukuelekeze kanisa utakapokwenda.
For those of you who are following online, there's going to be a number appearing on your screen.
Inatusaidia kuiona kwa urahisi zaidi. Asante sana, Mungu akubariki sana. Naomba usogee mbele.
Pick that number and write baptism as you send that text message through WhatsApp.
Sogea. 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 Naomba mtu mmoja asogee kama amebakia mtu mmoja tu ili tuweze kufunga kipindi hiki.
Any other person waiting?
Aliyesalia mtu mmoja tu.
One more person.
Mtu mmoja aliyebakia.
One more person.
Unapambana ndani ya moyo wako, mtu mmoja.
And you are striving in your heart. Please come.
Unatamani kuja mbele lakini kuna roho inakuzuia. Tembea.
You are striving to come forward, but something is preventing you from taking that decision.
Tunakaribia kuingia kwenye maombi sasa.
Now we are going into a session of prayers.
Tunaingia kwenye maombi sasa. Fumba macho yako.
Now you need to close your eyes. We are praying now.
Ninakuachia dakika moja.
1 minute is left for you.
Sema na Mungu ndani ya moyo wako.
Speak to the Lord inside your heart.
Endelea kuongea na Mungu.
You continue talking to God.
Mwambie hitaji lako.
You talk to Him, revealing to Him what is in you.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu,
Our God and our Holy Father,
asante kwa ajili ya ibada ya leo.
we want to thank you for the worship service this day.
Tumeisikia sauti yako.
We've heard your voice.
Tumeona ukiwaita watu.
We have seen and witnessed you calling your people.
Angalia hili kundi ambalo limekuja kwako.
Look at the group that has come before you.
Kundi la kwanza,
The first group,
mifuko iliyotoboka toboka.
with pockets that have holes.
Kuanzia leo
From this day on,
baraka yako ikawe juu yao.
may your blessing rest on them.
Lakini hiyo mifuko ikazibwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
That the holes in the pockets be sealed by the power of your Holy Spirit.
Na ikiwa kutoboka huko walisababisha wao,
Now, if through the holes caused these individuals,
wafunulie wajue maeneo ya kutubu na kuungama.
because of their sin, Lord, reveal to them areas that will require their confession And asking of forgiveness.
Lakini pia mfalme wa amani,
But Lord of peace,
kuna watu wengine wako hapa
there are other people here,
na wengine wanafuatilia kwa njia ya television.
and others are following through online.
Baraka ulizowapa
The blessings that you've given them,
hazikufunikwa na nguvu yako kama uliofanya kwa Jabez.
they were not protected by your power.
Na kusihi leo,
I plead with you in this day,
kwa kuwa umetufunulia siri hii
because this secret has been revealed to us,
ya kwamba kumbe ajira zetu inabidi zilindwe na nguvu yako,
that our employment need to be protected by your power,
ya kwamba kumbe elimu zetu zinapaswa kulindwa na nguvu yako.
that our education need to be protected by your power.
Nami ninakusihi ee Mungu wa Israeli,
Now I plead with you, O God of Israel,
kila mtoto wako aliyeko hapa,
every child of yours in attendance,
weka uvuli wako katika kila ulichombariki.
provide them with protection with every blessing that you've accorded them.
Na waliojitoa kwa ajili ya ubatizo,
And those who have given themselves up for baptism,
wabatize kwa Roho Mtakatifu.
may you baptize them yourself with the power of your Holy Spirit.
Tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu wanaofuatilia kwa njia ya televisheni sasa.
We also pray for our brothers and sisters who are following through this worship service online.
Tunaona wengine wameweka majina ya watu ili waweze kuombewa.
We know some have submitted names of individuals that need to be prayed for.
Baba, ninakusihi kila mmoja aliyetuma ukamuunganishe na ibada hii ya leo.
We pray that every person that sent those names be connected to this service.
Ninaomba ukapate kuwagusa pale walipo.
May you touch them wherever they are.
Kuna mmoja anaomba kwa ajili ya baba yake ili aweze kupokea wokovu.
One of them is praying that their dad may receive salvation.
Mwingine anaomba kwa ajili ya nguvu za kiroho.
Somebody is asking for spiritual might.
Mwingine kwa ajili ya biashara na kazi.
Somebody else is asking that their business and work be provided them.
Wote ukawapatie.
Lord, provide for them as per their request.
Lakini katika masaa ya mfalme wa amani, naleta ombi rasmi kwa ajili ya watu wenye umri mkubwa,
But Lord, in these hours, I am bringing a special prayer for those with advanced ages.
wazee wetu waliotuzaa sisi.
Those are the elders that begot us.
Tunawaombea leo rasmi.
We are praying especially for them at this point,
Katika umri wao mkubwa,
that in their advanced age,
wapatie baraka kama uliompa Musa.
give them blessings as those which you gave to Moses.
Yale magonjwa ya uzeeni
Those diseases that afflict people in old ages, Lord, keep them away.
ukawaepushie. Wape miili ambayo ina utulivu ndani yao.
Give them bodies that are calm within them.
Baba, ukawabariki wazee wetu
Lord, bless those elders, our parents,
na kuwaondolea misongo ya mawazo
and that you may relieve them of stresses from thought, wherever they are.
popote walipo. Aliyeko hapa, anayesikiliza, mkono wako ukapate kumgusa.
Those who are here, those who are listening, may your hand touch them.
Tujaze Roho Mtakatifu.
Lord, fill us with your Holy Spirit.
Na ikiwa kuna mgonjwa katikati yetu,
And if there's any person suffering from any illness in our midst, may you provide them with healing.
ukampatie uponyaji. Tulete tena tukaisikie sauti yako.
Bring us again that we may listen to your voice.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' holy name, amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Wakati mnaporudi, hili kundi ambalo limejitoa kwa ajili ya ubatizo,
When we are going back, the group that has given their lives over to
mnakutana na wazee hapo hapo mlipo. Wazee wanakuja kukutana na nyie.
they will meet with elders wherever.